Ndani nyumba yako kupeleka mahali pengine. Mheshimu ndoa yenu. Pia kwa wazazi, msiingilie watoto. Mkiona wana shida, mnaingia ndoa kuwasaidia. Hapana, ndoa iheshimiwe na watu wote. Kuona wale wengine akufanya michepuko isiyo dili. Bwana wabariki sana. Ibidi kuheshimu hii ndoa. Kwa hiyo kuna mtumishi wa Mungu huyo anasema kwenye kitabu alihubiri Kimo cha Mtu Mkamilifu tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 62 kifungu cha 48, anasema hivi: sasa hivi kabla hujafunga ndoa kila kitu ni sawa na ni kizuri sana. Akikuvunja moyo nawe ukamvunja moyo, mungali mnaelewana, hawajatambuana hadi sasa hivi. Bwana abariki sana. Kutambua mtu vizuri ni wakati utamkaribisha, unaanza kuongea naye, utatambua kila ambacho kiko ndani yake. Kile kiko pale kulingana na hivi mtumishi wa Mungu anasema, lakini baada ya kufunga ndoa, basi tabu na majaribu ya maisha yanaingia. Bwana abariki sana. Ujue hilo.
Amina. Mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na hawe na mke wake mwenyewe,
Aha. Amen, amen, amen. Mnasikia, ndio lengo la ndoa. Lengo la ndoa. Kwa ajili ya zinaa, usiende kukuuza mwanamke yoyote, na we mwanamke usiguswe na mwanamume yoyote. Tafuta mume akowe, tafuta mke owe.
Na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe yake.
Ni wazi. Bwana abariki sana.
Amina.
Ni wazi sana. Kwenye ndoa tunajua, nisitangulie, tusoma tuendelee mtumishi wa Mungu.
Hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Hapa tunasema kwamba sio watu wawili wanakuwa mwili mmoja. Bwana abariki sana.
Amina.
Mwanamke hawezi kutumia mwili wake ye mwenyewe. Wakati wa Sodomu ilikuwa ni ushoga. Kile kitu kimerudi tena leo. Utaona mwanamke anakataa kuolewa, anaenda kufanya ule uchafu. Ni ishara ya wakati wa mwisho. Vile vile pia mwanamume hawezi kutumia mwili wake yeye mwenyewe, ni mke wake.
Amina. Mpate faraga kwa kusali.
Hapo ndio shida nyingi kwenye ndoa ya walio wengi. Ibidi tuseme mambo mengine wazi, sisi kama wazazi